Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Magesa, ajiandae Mheshimiwa Ndaki, Mheshimiwa Nape.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipatia nafasi hii ya kupitia mswada wa sheria wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2023. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa fursa hii ambayo anatupatia kujadiliana mambo makubwa ya sheria zetu na kupitisha sheria mbalimbali na marekebisho mbalimbali tunayoyafanya hapa. Pongeze Waziri wa Fedha kwa kuja na PPP, lakini mpongeze Mwanasheria Mkuu kwa kutuletea mswada huu ambao una marekebisho ya sheria takriban 8 hivi. Tuna sheria ya usajili na ubunifu wa majengo na wakadiriaji wa majenzi sura 269, lakini tuna sheria ya huduma za habari sura 229, tuna sheria ya bohari ya dawa sura namba 70, lakini tuna sheria ya mazishi ya viongozi wa kitaifa sura namba 419, tuna sheria ya reli sura namba 170, tuna sheria ya utafiti wa misitu Tanzania sura namba 277, lakini tuna sheria ya mamlaka na majukumu ya msajili wa hazina sura 370, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148. Nimpongeze sana kwamba bunge hili ni shauri tu, hata kabla sijazungumza kwamba kama kamati tumepitia, tumechukua muda mrefu kujadiliana juu ya miswada hii ambayo imekuja na marekebisho makubwa tumeyafanya. Niwapongeze sana mawaziri, mwanasheria mkuu wa serikali ambaye amekuja na tumemhoji na tumefikia mahali ambapo tumekuja na kitu ambacho sasa naamini kwamba wabunge wenzangu ni washawishi tu kwamba tuifanye mabadiliko haya ili sheria hizi iende kutumika kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Nitajikita sehemu chache katika mabadiliko haya au marekebisho haya. Sheria ya huduma ya habari sura 229. Ukipita kwenye sheria hii utagundua kuna marekebisho makubwa yamefanyika kama walivyosema wenzangu, ya kumpunguzia madaraka au mamlaka mkurugenzi wa idara ya habari, kumpunguzia juu ya jukumu la utaratibu wa matangazo yote ya serikali. Inawezekana kama walivyosema wenzangu kwamba alikuwa na madaraka makubwa na hivyo matangazo yote yalitakiwa yatoke kutoka kwenye kiti hicho cha mkurugenzi mkuu wa habari. Lakini cha pili, vile vile imewezesha serikali kuwa na uhuru wa kuchagua chombo gani kinaweza kutumika kufanya matangazo. Lakini kingine ambacho kimefanyika ni mswada umependekeza kufuta kifungu namba 38 cha 3 kilichokuwa kimeweka masharti ya mtu kushtakiwa kwa makosa ya kijinai. Au waandishi wa habari walikuwa wanashtakiwa na makosa ya kijinai au ya madai pale tu ambapo anaonekana ameshughulika kutoa taarifa zinazodhaniwa kuwa zisizoweza kuingiliwa, absolutely privileged. Lakini kifungu hiki kinaenda kufutwa kuhakikisha kwamba hawa sasa wanapata haki ya uhuru wa maoni. Kwa hiyo niseme tu wazi, kuna haki ambayo ya uhuru wa maoni inakwenda kufanyika kwenye eneo hili. Waandishi wa habari wajiandae sasa, kwa sababu haki hii imepanuliwa na marekebisho ya mswada huu. Lakini vile vile napendekeza marekebisho ya kwenye vifungu namba 50 hadi 55 na vifungu namba 63 na 64 ambavyo vinahakikisha wanahabari wanafurahia haki ya uhuru wa maoni yao. Kwa hiyo niseme tu wazi, kama kuna mahali wanahabari waliona mahali fulani kwamba walikuwa hawana uhuru na haki ya maoni, sasa wanakwenda kuipata baada ya marekebisho haya. Walivyokuja walikuja na maoni ya takriban 21 hivi. Lakini mpongeze waziri wa habari kwamba haya yote 21 yamefanyiwa kazi na sasa hata yale ambayo yanaonekana kwenye sheria hayajarekebishwa yatakwenda kwenye kanuni kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo nimpongeze sana waziri kwa hili, lakini nipongeze vile vile kuja na sheria hii ambayo sasa inakwenda kufanya watu wetu wawe na uhuru wa kutoa maoni yao na wananchi wapate habari kama ilivyotarajiwa. Lakini Lakini kingine ambacho nitaka kusema hapa ni kile ambacho na wenzangu wamekwisha kisema. Mtu ana mashine zake za kudurufu, kutoa matangazo, wakati anapewa adhabu na zile mashine zinakuwa zimepewa adhabu kwa sababu wanasema nazo zimefungiwa. Lakini mwenye mashine hizi hawezi kujua maudhui ya kile ambacho kinakuja kuchapishwa hapa. Kwa hiyo kwenye sheria hii inaonyesha wazi kwamba sasa mashine zile hazitakuwa zimeingizwa kwenye hilo ambalo tunakisema. Kwa mazingira hayo, maana yake ni kwamba wananchi hawa na wamiliki wa mali wamepewa nafasi kubwa ya kuchapisha habari yoyote wakati mashine zao hazitaweza kufungiwa. Lakini kingine kimesema ni habari ya leseni, kwamba leseni kwa nini inakuwa ya mwaka mmoja. Tumelihoji hili, kwa nini mwaka mmoja? Kuna watu wana maduka yana thamani kule Kariakoo ya karibu bilioni 1, wanakata leseni kila mwaka. Sasa kwa nini hawa watu wasikate leseni kila mwaka? Lakini kitaalamu tu bado hoja ya leseni vile vile inaweza kuwa ni investment, tunaishwa investment, kwamba kama investment ni kubwa, tunaamini kabisa huyu leseni yake inaweza kuwa inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ninaamini ziko investments zingine ambazo unaweza kuziona, ni sawa tuna maduka mahali fulani yanafanyika milioni 500, milioni 600. Wapate wawe licensed wa comply kila mwaka. Kwa hiyo niseme wazi, tusifikirie tu kwamba unaweza kumpatia magazeti ambayo mimi nazaliwa niliyakuta leo hayapo. Wangepewa leseni ya miaka 200 ingekuwaje? Ingetuletea shida. Kwa hiyo naomba tu waendelee kukata leseni kila mwaka ili waendelee kufanya kazi zao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuzungumzia hii habari ya hii sheria yetu ya habari, ninaomba nijikite kidogo kwenye eneo la reli. Ukiangalia kwenye eneo la reli, kwenye sheria yetu ya reli sura namba 170, hapa kuna kitu wanaita ni kama wanaita yani wafanyabiashara binafsi wanaingia kuanza kuchangia kulipa kama ni ada na kulipa mchango wote ambao wanatakiwa kufanyia kwenye reli tulizo nazo. Ukiangalia sisi huko nyuma hatukuwa na hii kitu. Reli iliyokuwa inapita ni reli ya wananchi na treni inayopita ni treni ya wananchi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kile ambacho tulitegemea kwamba tunaweza kuwa na treni mbili kutoka Kigoma zikaja Dar es Salaam, utakuta inatoka treni moja kila siku. Lakini kumbe tuna uwezo wa kutoa treni tatu kama PPP ambayo tumeisema leo, hawa watajiunga na kuingia kufanya shughuli hizi. Sasa sheria ya reli kwenye ibara namba 38 na 52 imefanya marekebisho haya, na ibara namba 46 inawezesha sasa kama kuna mtu mwenye nia ya kutumia maeneo ya reli kuomba kibali kwa shirika na kulipa ada pamoja na gharama zinazohusiana na matumizi hayo. Kwa hiyo tunaamini kabisa hata wabunge ambao wanataka sasa kununua treni zao ni muda wao sasa. Lakini kama mbunge unaona huwezi kununua treni au mwananchi hawezi kununua treni, nunua mabehewa sasa, ni muda wako sasa. Tunataka serikali watu wafanye biashara. Lakini kingine kwenye ibara namba 52 tunaongeza kifungu namba 150 kwenye kifungu namba 108 cha 5 kinaonyesha wazi kwamba kuna masharti mtu yeyote ambaye anataka kuweka, kuna mahali kunaitwa rail crossing, barabara ina cross na train, barabara na reli, unataka kuweka hiyo, wanasema tayari kwenye mabadiliko haya ya sheria, kazi yako wewe ni kwenda kuomba kibali. Kibali kile kitakupa nafasi ya wewe kama unazo fedha kufanya hicho kitu kwa kulinganisha na kile ambacho unatakiwa kulipa kwa gharama ulizo nazo wewe. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa mazingira haya sasa wawekezaji wetu wana nafasi kubwa ya kuchangia kwenye uchumi wetu, kwa sababu reli hii tunayojenga kama ni SGR au reli hii ambayo tunatumia ya zamani.
Mheshimiwa Magesa, kengele ya pili, asante kwa mchango mzuri.
Nashukuru sana, naomba kuunga mkono hoja.